Na mtazamaji, kiongozi wa Azimio Raila Odinga amemsuta balozi wa Marekani nchini Kenya Meg Whitman kufuatia matamshi yake Jumatano. Whitman katika hotuba yake ya ufunguzi katika kongamano la 8 la ugatuzi ambalo lilifunguliwa na Rais William Ruto Jumatano, alisema uchaguzi uliofanyika humu nchini mwaka uliopita wa 2022 ulikuwa wa huru na wa haki na pia wa kuaminika zaidi katika historia ya Kenya. Akizungumza Alhamisi katika mkutano wa ugatuzi unaoendelea mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, Raila ambaye alikuwa mgeni mkuu alimtaka Whitman ambaye alimtaja kama tapeli kukoma kuingilia masuala ya Kenya. Na wakati Kenya inaadhimisha miaka 10 ya ugatuzi, Raila alisema katika baadhi ya kaunti ugatuzi umefanikiwa katika miaka 10, kile ambacho serikali ya kitaifa haikuweza kuafikia katika miaka 50 ya ukombozi. Alice Diana anatuelezea zaidi.
Viongozi kutoka muungano wa Azimio la Umoja wamejitokeza kumkosoa balozi wa Marekani nchini Kenya Meg Whitman kufuatia semi zake hapo jana Jumatano kuhusu uchaguzi wa Agosti mwaka 2022. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa kongamano la ugatuzi mjini Eldoret hapo jana, balozi wa Marekani Meg Whitman alisifia Kenya na kusema kuwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 ulikuwa wa kuaminika zaidi katika historia ya Kenya.
I arrived in Kenya days before the August 22 general elections. What I witnessed was nothing short of remarkable. Kenya held what many analysts and commentators say was the freest, fairest, and most credible election in Kenyan history. The elections were observed by international and local election organizations, and the results were upheld by the Kenyan Supreme Court, and power was transferred orderly and peacefully at the time.
Muungano wa Azimio ukiongozwa na Raila Odinga, hata hivyo, umetilia shaka matamshi yake na kushutumu mataifa ya magharibi kwa kuingilia masuala ya kisiasa ya Kenya. Wakihutubia wanahabari mjini Eldoret, maseneta wa Azimio wakiongozwa na seneta wa Kitui Enoch Wambua walimkashifu balozi huyo wa Marekani nchini Kenya, wakisema matamshi yake yanaharibu imani ndogo ambayo upinzani unajenga kupitia mazungumzo ya maridhiano katika ukumbi wa Bomas ya Kenya. Katika matamshi yake wakati wa mkutano wa ugatuzi unaoendelea, kiongozi wa upinzani Raila Odinga alimtaja balozi Whitman kama tapeli na kusema Kenya sio koloni la Marekani, hivyo basi inapaswa kuachwa ili kushughulikia masuala yake ya ndani kivyake.
If maandamano can lead to dialogue between Ichung'wah and Kalonzo, everything is good with maandamano. Tell the rogue ambassador, Kenya is not United States. Kenya is not a colony of the United States. Keep your mouth shut when you're here. Otherwise, we will call for your recall back to your country.
Na Kenya inapoadhimisha miaka 10 ya ugatuzi, kiongozi huyo wa Azimio amezitaka kaunti na serikali ya kitaifa kumaliza vita kati yao.
In this tug of war, the Commission of Revenue Allocation continues to be ignored, making revenue sharing between national and county governments and among counties uneven and more political than professional.
Raila pia alikosoa serikali ya kitaifa akisema inatekeleza majukumu ya kaunti. Aliongeza kuwa katika kaunti zote 47, suala la mishahara limekuwa halidhibitiki kwani mgao wa fedha unaoelekezwa katika maendeleo ni kidogo.
Even more worrying is the continuing duplication of functions. More money continues to be spent at Afya House, Kilimo House, and Maji House in Nairobi for the roles that are devolved. Today, fertilizers are procured and distributed by the national government. Affordable housing is being conceptualized and implemented by the national government. The government wants to build markets and employ community health workers. All these are devolved functions whose money should be released to the counties.
Alice Diana, Dira ya Hope TV.